Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamda ash-shakirin li ni'amihi al-muthnina lahu al-qabilina alayhi la nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wassalatu wassalam الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد. Baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, tukiendelea na darsa yetu ya tafsiri, tukiwa tumeashiria katika durusi iliyopita wanafiki na sifa zao na namna walivyokuwa wakishikamana na Mayahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kathibitisha kuwa amewaandalia adhabu kali wanafiki kama hao kwa kule kushikamana na Mayahudi na kupenda kuwapa kwa urongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia, lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a, hayatowatosheleza wao, hayatowafaa wao mali yao wala watoto wao kwa Mwenyezi Mungu kitu chochote. Ulaika ashabun nar, hao wanafiki ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, watakaa milele katika moto kama huo. Yauma yab'athuhumullahu jamia, siku ambayo kwamba atawafufua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwakusanya wote. Fayahlifuna lahu, watamwapia Mwenyezi Mungu kama yahlifuna lakum, kama vile wanavyowaapia nyinyi, yani kama vile wanavyoapa kwa urongo hapa duniani na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watataka kutumia khutba kama hiyo vile vile. Wayahsabuna annahum ala shay, wakidhani kuwa wao wako katika njia ya sawa, kwa wao wamepata. Ala innahum humul kadhibun, ala innahum humul kadhibun, hao ni warongo, ama hakika hao ni warongo. Istahwadha alaihim ash-shaytan, amewatawala wao shetani. Fa ansahum, akawasahauzisha dhikra Allah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika hizbu shaitan, hao ni kipoti cha shetani. Ala inna hizba shaitani humul khasirun, kipote cha shetani ndicho kipote kilopata hasara zaidi. Ikhwata al-imani wal Islam, bado tuko na wanafiki na aya daima zikizungumzia wanafiki ni aya nyingi, kama tulivyoashiria jana Surat al-Baqara, walipozungumziwa mu'minuna wamezungumziwa katika aya 4, walipozungumziwa kufar wamezungumziwa katika aya 2, lakini walipozungumziwa wanafiki wamezungumziwa katika aya 13, kuonesha hatari yao na uovu wao watu sampuli hii. Mwenyezi Mungu asema lan tughni anhum amwaluhum, wasidhani kuwa mali yao yatawatosheleza. Sababu ya kuteremka aya kama hii, wanafiki walikuwa wakisema huyo Muhammad anajigamba kwa siku ya Kiyama atapata nusra. La, sisi ndo tutapata nusra na sisi tutamshinda kwa kupitia nafsi zetu na kupitia mali yetu na kupitia watoto wetu. Walidhani mali yao yatawafaa kama yanavyowafaa hapa duniani, walidhani na huko akhera pia yatakwenda kuwafaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui walikuwa watarajia kwenda kumhonga Malik ambaye kwamba ni malaika wa motoni. Maana ndio tabia zilizoko duniani.
Siku hizi wewe kitu chochote ukitaka kikuendee, tumia mali. Hakutakikani nguvu wala ufasaha. Fahiya lisanu liman arada fasaha wa hiya silahu liman arada qitala. Mali ndo ulimi kwa anayetaka ufasaha, uhitajiki hata kuzungumza, weivute tu ile noti hivi, mambo yote yataenda. Wa hiya silahu liman arada qitala, na ndo silaha kwa anayetaka kupigana vita vyovyote. Wataka kupigana, usitumie miguvu wala nini, vuta noti tu, mambo yote yatakwenda sawa. Ndivyo taathiri ya mali ilivyo kwa wanadamu. Sasa wao wanaona taathiri hii itakwenda mpaka huko, na ndio maana baadhi ya aima wakisema lidarahimi bariquha walidananiri raninuha, dirham zile zina ming'aro yake, dirham ina ming'aro yake, yaani ukiivuta hivi vile inavyong'ara, saa ingine hata bila kuivuta ndani ya mfuko yaonekana. Mtu kishamwekea tu hapa akiiona, hasa ikiwa mfuko wenyewe ni transparent waonekana ndani, basi mtu tayari ashafanya wazimu, haoni vizuri wala hajui kinachoendelea. Walidananiri raninu, hana dinari nazo zina zile sauti zake, zikishatingishwa hivi kidogo zikatoa sauti, basi tayari watu washaanza kwenda mbio. Ndivyo tulivyo wanadamu, taathiri yetu kwa upande wa mali ni kubwa zaidi. Na ndio yule mmoja akasema, raaitu nnasa qad malu ila man indahu malu wa man laysa indahu malu fa anhu nnasu qad malu. Nimeona watu wamemlemea yule mwenye mali na yule ambaye kwamba hana mali watu wamemwepuka, wamekaa kando na yeye. Ni kweli, na ndio unaambiwa mara nyingi ukitaka kujua rafiki wa kiusawasawa, njoo wakati wa shida ndio utajua rafiki wa kisawasawa. Wakati wa shida wahitajia ndio utajua rafiki ni yupi na mbaya ni yupi. Maana mara nyingi ikifika wakati wa shida hakuna anayekujua. Asema raaitu nnasa kad dhahabu ila man indahu dhahabu, nimeona watu wankwenda kwa yule mwenye dhahabu. Wa man laysa indahu dhahabu fannasu anhu kad dhahabu, na yule asiyekuwa na dhahabu watu wamemkimbia. Raaitu nnasa munfadda ila man indahu fadda, naona watu wamemwagika kwa mwenye fedha. Wa man laysa indahu fadda fa anhu nnasu munfadda, na ambaye kwamba hana fedha watu wamemkimbia kabisa. Kwa hivyo taathir kubwa iliyoko kwetu nini? Ni taathir ya mali, na ndio maana baadhi ya kisas zinapigwa, ingawa zingine ni mukhtalaka, zingine ni za kutungwa, lakini inaonyesha hali ambayo kwamba tutaishi ndani yake sisi umma huu ambao kwamba umeathirika na mali sana. Wanasema kuna bwana mmoja alimfuata shekhe akamwambia, shekhe, nataka umkafini mbwa wangu na umsalie. Shekhe akawa mkali, mbwa nimkafini na nimswalie? Kutoka lini mbwa akakafiniwa na akaswaliwa? Basi yule bwana akamwambia, huyu mbwa ameacha urathi, na urathi wenyewe anasema yule atakayemkafini na kumswalia ndo auchukue, na urathi wenyewe ni elfu kadhaa. Yule bwana aliposikia mali akasema, basi hukuniambia kutoka mwanzo mbwa wako Muislamu. Pesa lidarahimi bariquha, ashasikia, hajaziona, hajaona mng'aro wala hajasikia sauti, anasikia tu ile idadi, kumwachwa mali kadhaa. Sheikh Kishki, Mungu amrahamu, katika baadhi ya khutba zake ataja kisa, anasema kimetokea Masri kule. Sema kuna bwana katika vijiji ndani ndani huko watu masikini, basi kuna bwana ana mbwa wake, huyo bwana kidogo ana nafasi, Mungu amemneemesha. Sasa kila akipita na gari lake, yule mbwa huwa yuko katika dirisha, antoa ulimi, antoa kichwa na antoa ulimi. Sasa wale maskini wakimuona yule mbwa, mbwa apanda gari, mbwa alishwa minyama, hutamani haswa wawe wao ni yule mbwa wako katika ile gari. Ndio wanadamu wanavyojiteremsha, utamani wao wawe ni yule mbwa wawe kwenye ile gari. Basi kukaenda, mwisho yule mbwa akaja akafariki. Alipofariki yule mbwa, yule tajiri akamfuata, akawa yuamuandaa yule mbwa, yani anamwandalia jeneza, akamnulia na sanda, yani vitu vyote vile vya ambavyo kwamba ni mustalzamati za nini za kuzikwa, akawa anaviandaa, na ni gharama, ni gharama. Sasa Watu wa kijiji wakaanza kukasirika, sisi twafa njaa, hatuna mali, hatuna chochote, hatuna uwezo, badili atusaidie sisi, enda kuzitoa kwa mbwa mnyama, alafu najisi. Yule bwana ama wale masakini wakatoka wakaenda kwa Sheikhul Balad. Nidhamu ya zamani, kila kijiji kuna nini? Kuna mzee wa kijiji, yule mtu mzima ambaye kwamba anasikilizwa. Wakamfuata Sheikhul Balad, wakaanza kumshtakia bwana kadhaa kadhaa kadhaa, yule bwana anapoteza pesa kwa mbwa. Sheikhul Balad akatoka mbio mkali, akaenda mpaka kwa yule bwana, kwa nini ufanye hivyo israfu, haramu nini? Basi yule bwana akamwambia, ngoja kabla hujaendelea Sheikhul Balad, huyu mbwa kabla hajafariki ameniachia gine 100, gine ni pauni, ameniachia pauni 100, ni pesa nyingi, si kidogo kwa pauni za Masri, haswa wakati huo. Kabla afariki mbwa ameniachia pauni 100, ameniambia 50 ni za sanda na jeneza, yani za kuniandaa mimi kabla kunizika, na 50 nyingine ni za Sheikhul Balad. Amwambia 50 ni za kuniandaa ama za kunikafini na kunizika, na 50 zingine ni za Sheikhul Balad. Basi yule bwana aliposikia 50 zake amwambia, wasema marhuma ngwambia nini? Mbwa akawa ni marehemu. Sasa hivi mtu ankoja mkali ashageuka mbwa amekuwa ni marehemu. Marehemu amekwambia nini? Ndivyo tulivyo wanadamu, tunaathirika na nini? Na pesa mara nyingi. Sasa hawa wanafiki walipoona taathiri ya pesa hapa duniani, wakaona na taathiri hiyo itakwenda kupatikana pia wapi? Siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile watoto wanajua wakitaka lao hutoa watoto wao wakaenda wakafanya vurugu na nini, wakayapata wanayotaka, wakadhani na huko siku ya Kiyama pia watakwenda kutumia njia kama hizo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayafai hayo. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya Kiyama ni siku hayatokufaa mali wala watoto. Kitakachokufaa nini? Illa man ata Allaha biqalbin salim, atakayemjia Mwenyezi Mungu kwa mali, kwa watoto, kwa mwili, la, atakayemjia Mwenyezi Mungu kwa moyo, moyo ambao kwamba ni salim, uliosalimika. Moyo kama ule umesalimika na nini? Umesalimika na madhambi, umesalimika na uchafu. Moyo hushika uchafu, innal quluba la tasda, Mtume atuambia kama yasdau alhadid, nyoyo hushika kutu kama vile vyuma vinavyoshika kutu. Sasa ukiwa umesalimika moyo wako na uchafu, umesalimika na madhambi, umesalimika na lile tone alolizungumzia Mwenyezi Mungu, bal rana ala qulubihim, arran, kile kitone ambacho kwamba Mtume asema nuktatun sauda, ni kitone keusi. Mtu akifanya madhambi kinawekwa katika moyo wake, kila akiendelea kufanya madhambi kile kitone kinazidi kupanuka mpaka kinafika kuufinika moyo wote, ndio inafika daraja tena inafika kupigwa khatm, khatama Allahu ala qulubihim, ni kwa umeuziba ule moyo wote, hauna nafasi tena. Ndipo pale tukiambiwa mara nyingi tukithirishe istighfari, kwa sababu kila tunapojichafua tuwe tutakuwa tukijisafisha, tusiwache ile tone mpaka likaenea katika moyo wote. Kwa hivyo yaumul qiyama ni siku ambayo kwamba hayatokufaa wewe mali yako, ukawa bilionea, ukawa multibilionea, namna utakavyomiliki, imiliki dunia yote, haitokufaa siku ya Kiyama. La yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, atakayemjia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo ambao kwamba ni salim, uliosalimika na maradhi. Hawa mabwana hawakulitambua hilo, wakaona mali yao na watoto wao watawafaa, badala ya nini? Kutafuta rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitakachotufaa siku ya Kiyama ni rahma, kitakachotuingiza peponi ni nini? Ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakampiga vita, wakamweka kando, wakaona mali yatawafaa. La, man faqada Allah madha wajad. Wanazuoni wa tazkia wanasema aliyemkosa Mwenyezi Mungu amepata nini? Wa man wajada Allah madha faqad, na aliyempata Mwenyezi Mungu akosa nini? Aliyempata Mwenyezi Mungu akosa nini? Umempata Mwenyezi Mungu ndio umepata kila kitu, na ukimkosa Mwenyezi Mungu ndio umekosa kila kitu. Man faqada Allah madha wajad wa man wajada Allah madha faqad. Kwa hivyo maksuduka alawwal, daima tekana makusudio yako ya mwanzo yawe ni nani? Ni Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala ndio mweke mbele yako kila unalolifanya, maksuduka al-awwal huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ibadullah salihun walikuwa hawaoni chochote kisokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kitu chaitwa asiwa, kuna kitu kinaitwa asiwa kwa wanazuoni wa tazkia, asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawana habari naye. Na ndio naona kina Rabia al-Adawiya walifika hali wakisema, ya Rabbi, ikiwa na kuabudu kwa sababu ya kutaka kuingia peponi usiniingize peponi, na ikiwa na kuabudu kwa sababu ya kuogopa motoni niingize huko motoni. Yani ya Rabbi, mimi sikuabudu kwa kutaka pepo wala sikuabudu kwa kuwa nataka uniweke mbali na moto. Ya Rabbi, mimi nakuabudu kwa sababu wewe wastahiki kuabudiwa. Angalia nadhara ilivyokuwa kubwa, tofauti na sisi. Sisi twafanya ibada ni kwa sababu nini? Ibada zile zetu ndo tunazoziona. Na ndio maana Ibn Ataillahi Sakandari katika hikam zake, hikma ya kwanza aliyoifungulia kitabu chake Al-Hikam, asema inna min alamati au inna min alamati al-i'timadi ala al-amal nuqsan ar-raja inda wujudi az-zalal. Katika alama za kutegemea amali ni nuqsan ar-raja, kupungua matarajio, inda wujudi zalal, unapofanya makosa. Unapokuja kuteguka, huwa tayari matarajio yako yote yashakwisha, yashakufa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu wewe umetegemea ile amali, unaona ile amali ndio itakayokufikisha, badala ya kumtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, umefanya, utakuwa umefanya kwa ajili ya nani? Yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umetokea kuteguka kufanya madhambi, utajua ni mwanadamu wewe wateguka, utarudi kule kwa Allah, hutopungua rajaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa jicho lako liko katika amali, hii amali ndio itakayonifaa, hii amali ndio itakayonipeleka, hii amali, hatusemi tusifanye amali, tuifanye kwa wingi, amali tuifanye kwa wingi, lakini jicho letu liwe wapi? Kwa yule aliyetuwajibishia kufanya, sio kwa ile amali yenyewe. Kwa yule ambaye kwamba ametufaradhishia ile amali, isiende kwa ile amali yenyewe, kwa sababu ukishaiangalia amali, wanazuoni ya salafu salih walikuwa wakisema ma dumta tashhadu amalak fahuwa lam yurfa, maadamu wewe bado waiona ile amali yako, basi haijainuliwa, haijaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usiwe na nini, usiwe na kuona amali, muangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila kitu. Kwa hivyo almaqsud alawwal wa mwanadamu atakana awe ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio umweke mbele, yeye ndio awe kila kitu kwako wewe, sio mali wala watoto. Mali na watoto hatukufaa kitu chochote siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema, ulaika ashabun nar, hawa wanafiki wenye tabia hiyo ya kufanya, ya kuwa kushikamana na Mayahudi na kufanya urafiki na wao, hao wanafiki wenye kupenda kuwapa kwa urongo, hao wanafiki wanaojiona kuwa mali yao na watoto wao watawafaa siku ya Kiyama. Ulaika ashabun nar, hao ni marafiki wa motoni. Ashab, mtu akiwa ni rafiki yako huwa hutaki kuachana naye. Sahib ni mtu ulioshikana naye, yani amfanya urafiki na ule moto, yani atakwenda kuingia motoni ashikamane nao, hakuna kutoka. Ndo maana yake, ndo hikma ya kutumiwa nini ashabu nar, neno ashabu. Kwa hivyo hawa watakuwa wameshikamana na moto, hum fiha khalidun, watakuwa ndani milele, hakuna kutoka, hakuna mwisho. Tofauti na ile itikadi iliyoko kwa baadhi ya watu. Kuna itikadi inanukuliwa kutokamana, yasemekana ni itikadi ya Ibn Taymiyyah, wametaja wanafunzi wake kama Ibn al-Qayyim katika Hadi al-Arwah, na yeye akaiunga mkono Ibn al-Qayyim, pia ni itikadi yake, na Sheikh Ibn Baz Mungu amrahamu pia ni itikadi yake, anataja katika fatawa zake, wanasema moto utafika wakati utaisha. Moto utafika wakati, yani baada ya miaka kadhaa huko mbele moto utazimika, itakuwa hakuna tena. Yani hata wale makafiri ambao wako ndani khalas hawatoadhibiwa tena. Nitoka wapi? Mwenyezi Mungu atuambia hum fiha khalidun, watakaa milele.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi asema, ya ahla an-nar khuludun bila maut, bakia milele hakuna kufa, tabakia hapo milele na milele. Taib, kauli hii imetoka wapi? Itikadi hii imetoka wapi ambayo kwamba itofautiana na itikadi ya ahli sunna wal jamaa? Na wanazuoni walikuwa wakali wakaijibu itikadi kama hii na wakatungana vitabu, hasa al-Imam as-San'ani ana kitabu chake Raf' al-Astar, Raf' al-Astar lirad ala al-qailina bi fana'i an-nar, kama sijakosea. Akatunga kitabu kizima kuirudi itikadi kama hii kuwa moto utakuwa na mwisho. La, pepo haina mwisho wala moto hauna mwisho. Kumepokewa baadhi ya akhbar, baadhi ya hadithi, baadhi ya maneno kutoka kwa baadhi ya masahaba, maneno ambayo kwamba yajulisha moto utaisha, lakini maneno yenyewe kwanza hakuna hata moja yalosihi. Maneno yote hayo yana nini? Yana maneno kwa wanazuoni wa hadithi, hayajasihi hata moja. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wanazuoni wanasema wamekusudia kuwa watakaoisha ama adhabu ya moto itakayoisha ni kwa waumini wale ambao kwamba watakuwa wamefanya madhambi. Yani mu'min, madamu wewe ni katika ahlu sala, madamu wewe ni katika ahli la ilaha illa Allah, madamu umeitamka la ilaha illa Allah, namna utakapofanya madhambi, ikiwa utaadhibiwa siku ya Kiyama, utaadhibiwa kwa kadri ya madhambi yako yakiisha. Madamu ni mtu wa la ilaha illa Allah, utatolewa upelekwe peponi. Kwa hivyo waliposema kuwa kuna wakati utaisha kuadhibiwa, wamekusudia nani? Kwa waumini, sio kwa makafiri, sio kwa washirikina, sio kwa wanafiki. Wale watakuwa nini? Watakuwa wana khulud, watakaa milele katika huo moto siku ya Kiyama. Kwa hivyo i'tikadi ya kisawasawa ya ahli sunnati wal jamaa ni i'tikadi kuwa moto utabakia milele, hakuna kuisha, kama vile pepo itabakia milele, hakuna kuisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, yauma yab'athuhumullahu jamia, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya wote, atawaleta wote, atawafufua, awaweke pahala pamoja katika uwanja mmoja, wote wako pale. Fayahlifuna lahu, wataanza kumwapia. Kumwapia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tasawar watu walipokuwa na taanut katika kufri, watu walipofika daraja ya juu kabisa katika kukufuru, hata siku ya Kiyama watakwenda kumwapia Mwenyezi Mungu kwa urongo. Ibn Abbas asema ni ile aya iliyoashiriwa kwa wengine wakisema, wallahi ma kunna mushrikin, wallahi ya Rabbi, sisi hatukuwa sio washirikina. Watakataa kabisa yale waliyofanya. Kuna anayejua zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu khabirun bima ta'malun, ziko ngapi katika Al-Qur'an Al-Karim? Mwenyezi Mungu mjuzi wa hayo mnayofanya, yani muyafanye ya kufanya. Waumini mtawadanganya, mtafanya ya kufanya, baadaye mtakuja kuapa kwa urongo kwa hamkufanya. Sawa, hawa hawawaoni, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia mwataka kumfanyia khadaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia mwataka kumdanganya, mwenda kuapa tena kwa urongo. Asema fayahlifuna lahu, watamwapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi sisi hatukufanya, ya Rabbi sisi hatukuwa na tabia hiyo. Asema kama yahlifuna lakum, kama vile wanavyowapia, kama vile wanavyowapia. Tumetoa kisa cha Abdullah ibn Nabtal alipoingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamuuliza alama tasubuni anta wa ashabu, kwa nini mwanitukana wewe na marafiki zako? Yule bwana akaanza kusema kwamba, akaanza kusema wallahi ya Rasulullah, sisi hatukutukana. Na wamtukana. Mtume atasema urongo? Mwenyezi Mungu asema wama yantiku anil hawa, hatamki, sio hazungumzi, hatamki kwa hawa za nafsi yake. Kila anachokitamka in huwa illa wahyun yuha, kila anachokitamka ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakusema wama yatakallamu. Tofauti kubwa kati ya wama yatakallamu na wama yantiku. Takallama ndo amezungumza. Kwa hivyo ingekuwa wama yatakallamu, ingekuwa hakuna mazungumzo anayozungumza kwa hawa yake Mtume, lakini la, sio wama yatakallamu, wama yantiku. Nutqi, nutqi ni harufu yoyote unayotoa, yani hata ukikohoa ni nutqi hiyo. Hatuzungumzii kwa wanazuoni wa nahau, ili baadaye sije tukaja kuambiwa kule hesabiki ni nutqi. Tuzungumzia katika maisha ya wanadamu. Ukikohoa hiyo inaitwa nini? Inaitwa nutq.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hata haraka yake inayotoka kutoka kwenye mdomo wake huwa ni nini? Ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa nini, kwa hawa yake Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio maana Abdullah ibn Amr ibn al-As alikuwa akiandika kila maneno anayoyatamka Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Washirikina wakataka kumwepusha na nini na kufanya kitendo kama hicho, wakijua turathi ya Mtume itahifadhiwa. Wakamwambia, waandika nini? Mbona waandika kila kitu? Amwambia, Muhammadun rajul yatakallamu fi ridha wal ghadabi, Muhammad ni mwanadamu, mara nyingine hutamka akiwa na furaha, mara nyingine hutamka akiwa ana hasira. Mbona waandika kila kitu? Si yote ya kuandikwa. Akawacha kuandika Abdullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akalahidh, akaona kuna mabadiliko, mbona haandiki huyu bwana siku hizi? Akamwambia, mbona umeacha kuandika? Akamweleza Rasulullah, nimejiwa na washirikina wakaniambia kadhaa kadhaa kadhaa. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, uktub, uktub, andika. Amwambia, fa wallahi ma yakhruju minhu illa haqq. Asema fa wallahi ma yakhruju minhu illa haqq. Katika riwaya nyingine, falladhi nafsu Muhammadin biyadihi ma yakhruju minhu illa haqq. Andika, hakuna chochote kinachotoka katika huu mdomo isipokuwa ni haq. Wama yantiqu anil hawa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomueleza Uwais al-Qarani akasema, yashfa'u ar-rajulu min ummati mithla Mudhara wa Rabi'a, mmoja katika ummati wangu, kuna bwana huyu mmoja katika ummati wangu atakuja kushufaia siku ya Kiyama watu kwa idadi ya kabila la Mudhar na Rabi'a, idadi la kabila la Mudhar na Rabi'a. Wanazuoni wasema anakusudiwa nani? Uwais al-Qarani. Basi mmoja katika masahaba akamwambia, ya Rasulullah, alaysat Rabi'a min Mudhar? Hawa Rabi'a sio tokamana na Mudhar? Yani kama ile Mudhar ni kabila kubwa latokamana chini na nini, kuna Rabi'a na kuna wengine chini yake. Yani kama useme atashufaia watu wa Kenya na wa Mombasa. Hawa wa Mombasa si ndio washaingia kwa wa Kenya kule? Alaysat Rabi'a min Mudhar? Sahabi amuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia, innama aqulu ma uqawwal, natamka ninachotemshwa, sio kwa tamka mwenyewe. Asema mimi natamka ninachotemshwa. Kwa hivyo wama yantiqu anil hawa, Mtume sallallahu alayhi wasallama, in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallama ni wahi, kila anachokitamka ameletewa wahi kwa hawa mabwana wanafiki wanamtukana na wanamsema. Anamwambia Abdullah ibn Nabtal, alama tasubuni, kwa nini mwenitukana? Anta wa ashabuk, wewe na marafiki zako. Yule bwana akaanza kuapa, wallahi ya Rasulullah, hatukutukani sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi ameletewa, huu ni jambo la kufanyika. La Rasulullah, sisi hatukutukani. Kwa hivyo walikuwa wakiwaapia mtume, wakimwapia mtume, wakiwaapia waumini. Kwa nini? Kwa urongo. Wayahlifuna ala alkadhibi, kama alivyoashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema kama vile wanavyoapia nyinyi kwa urongo, walidhani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia watakuja kumfanyia harakati kama hizo na khidaa kama hizo. Yukhadi'una Allah huwa khadi'uhum, asema watakuja siku ya kiyama wataanza kuwapa wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala endelea kusema wayahsabuna annahum ala shay, na wakidhani kuwa wao wako katika usawa, kuwa wao wamepata. Hawajui kuwa wao wamepatwa, wao wadhani kuwa wamepata, kumbe wamepatwa. Wayahsabuna annahum ala shay. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia akasema ala innahum humul kadhibun, hao ni nani? Ni warongo. Na ndio moja katika zile alama ambazo kwamba tumezitaja za wanafiki alizotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hadatha kadhaba, akizungumza ama kila akizungumza yeye usema urongo, kila akizungumza. Narudia tena hii hadithi, maana inatumika kwa njia mbaya sana katika jamii zetu. Nimesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ayatul munafiqi, alama Ya mtu mnafiki. Ayatul munafiki, hakusema ayatul munafiki. Kuna tofauti, aya ni mufrad, ayat ni jam'i. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema ayatul munafiki, alama za mnafiki. Angesema alama za mnafiki, ina maana kila moja katika zile ni alama kivyake, akiifanya tayari ashakuwa mnafiki. Lakini hakusema hivyo, amesema ayatul munafiki, alama ya mtu mnafiki. Yani yote mambo matatu ni alama moja, yani yakipatikana yote mambo matatu ndo unafiki upo kwa huyo bwana. Ili tusichanganye, Mtume sallallahu alaihi wasallama amepewa jawami'ul kalim, na kila neno la Mtume sallallahu alaihi wasallama lina maana ya undani, bali kila harufu, bali kila nukta katika maneno yake ina maana. Kwa hivyo tusijifasirie ahadith kwa hawa zetu ili tupate kuwatupia wale ambao kwamba wanakhtalifiana na sisi sifa ya unafiki. La, Mtume amesema ayatul munafiki, alama ya mtu mnafiki, sio alama za mtu mnafiki. Alama yake nini? Thalatha, ni mambo matatu. Yani yakipatikana yote matatu ndo alama ya kuonesha ni mnafiki. Tena hakutosheka na hilo, akasema idha hadatha. Idha katika lugha yajulisha istimrar, kuendelea. Hakusema in, in ni shartia. Angesema in ingekuwa akizungumza tayari nini, ashasema urongo, basi akifanya hivyo tayari ashakuwa ni mnafiki. Tungekuwa wanafiki sote, hatusemi urongo kwani? Wangapi tutateguka tutasema urongo? Sasa ni wanafiki. Kwa hivyo sio in hadatha, yani akizungumza mara moja ashakuwa mnafiki. La, idha hadatha, yani kila akizungumza yeye ni tabia yake, kila akizungumza apenda kusema urongo, kila akitoa ahadi akhalifu, kila akiaminiwa hufanya khiana. Hii ndio sifa ya nani? Ya mnafiki aliyoitaja Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake. Kwa hivyo ile tabia ya kurushiana, mtu fulani mnafiki, unidanganya mnafiki wewe, kwa sababu kudanganya wewe mara moja ashakuwa ni mnafiki. Ni tabia ambayo kwamba haikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hata siku moja Mtume amemfuata Abdullah ibn Ubay ibn Salul akamwambia ya munafiki, hata siku moja. Wala amepanda membar akaanza kutaja wanafiki, la, hata siku moja bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakuwa katika uslubu wake. Yeye akizungumza kama ataka kusahihisha jambo, sema mabalu aqwami, mbona kuna watu hufanya hivi. Hataji mtu, kwa sababu utashughulika na watu mpaka lini? Watu ni wengi. Siku zote ukitaka kubadilisha jambo, shughulika na manhaj, ile fikra ambayo kwamba wanaifuata wale watu, isahihishe ile fikra. Lakini ikiwa utashika mtu utawamaliza lini? Ikiwa utashika mtu mathalan, wataka kusahihisha fikra mathalan ya Khawariji, wataka kuwashika Murjia, wataka kuwashika Ibadhia, yote yule ambaye kwamba unamuona amekhalifiana na madhhabu yetu ya Ahli Sunna wal Jamaa. Ukisema utamshika mtu haya fulani, nianze kumdondoa moja mbili tatu, utawamaliza lini hao watu? Kwa hivyo wachana na watu, shikana na manhaj. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema nini? Mabalu aqwami, akisahihisha ile fikra ambayo kwamba ni mbovu, hashughuliki na watu. Wa ala innahum humul kadhibun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hao hakika hao ni warongo, hao wanafiki ni warongo, wanawadanganya. Akaendelea akasema istahwadha alaihim shaitan, shaitani amewatawala. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Shaitani ashasema kitabu na yapo katika Al-Qur'an al-Karim. Shaitani awaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi waadi wa haki na mimi nikawaahidi, yani waadi wa batili. Kuna ijazi hapo. Asema mimi nikawahalifu waadi wangu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahalifu waadi wake. Lakini mlichokifanya nini? Mkanifuata mimi, mkamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkafuata waadi wangu, mkawacha waadi wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istahwadha alaihim shaitan, shaitani aliwatawala akawapa fikra kuwa wao waweza kuwa ni viongozi wa Madina, waweza kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallama. La yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhalla, kama walivyokuwa na itikadi hiyo, yule mwenye nguvu atamtoa nani? Mdhalilifu. Yani wakidhani Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio nani? Ndio dhalili, kwa sababu si kwao pale, kwao ni Madina, sisi ni kwetu kwao ni Makka, sisi kwetu Madina, tutamtoa. Utamtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume dhalili? Ya Allah, dhalili wewe, si Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna mwenye daraja na izza na adhama zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dunia hii. Al-Imam al-Baihaqi anapokea katika Dalailun Nubuwa, katika Shu'ab al-Iman, kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, asema amenipa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa alijiwa na Jibril alayhi salam, akamwambia qallabtu masharika al-ardi wa magharibaha falam ara rajulan afdala min Muhammad, nimezunguka magharibi, mashariki ya ardhi na magharibi yake, sijaona kiumbe ambaye kwamba ni bora kuliko Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kiumbe ambaye kwamba ni bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Loja kumwita ni dhalili, tutamtoa yule ambaye kwamba ni dhalili. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanya nini? Akafanya wao ndio kuwa ni madhalili. Sasa shetani aliwapa afkar mbovu kama hizi, kwa wao ndo wenye mji, kwa wao ndo waweza kufanya watakalo, kwa wao watapata uongozi. Yani itafika wakati watamaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, watambwaga istahwadha alaihim shaitan. Na ndio kazi yake shetani. Kama tulivyoashiria, shetani yeye hana habari na wale ambao kwamba tayari washatoka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kutoka shetani akaenda kwenye mabaa wala kwenye madisko kwenda kupoteza watu, wale tayari washapotea. Yeye wataka hawa walonyoka hawa, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawaketia katika hii njia yako iliyonyoka. Tayari ashachukua waadi huo kitambo, nitawaketia katika hiyo njia yako iliyonyoka ya Allah. Sasa shetani yeye kazi yake ni hiyo, hutoa watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwaletea afkar. Kwanza hutaka wafanye shirki, hukutaka kutoa katika nini? Katika tauhidi, ufanye ushirikina kama alivyofanya yeye shetani. Akakataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufuata awamir zake, akakataa kumsujudia nani? Sayyiduna Adam alayhi salam. Na ndio uadui kadima, ni uadui wa kitambo. Uadui wa shetani ni uadui wa kitambo kutoka zama hizo. Wa Sayyidina Adam alayhi salam alimtoa peponi. Uadui huu haukuisha, ndio maana unaendelea mpaka leo. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Mwenyezi Mungu atuambie shetani kwenu nyinyi ni adui, na nyinyi mchukulieni ni adui. Sio yeye afanyia uadui, nyinyi mfanyie urafiki. Sasa yeye hutaka kwanza kukutia katika shirki, akishindwa kutoka huko akakufanya, akakutaka ufanye madhambi, akakutaka ufanye madhambi. Akishindwa na hilo, hutaka kukuzuia na kufanya ibada, hatua baada ya hatua, kutoka katika ile kubwa kwanza, huja pole pole, akaja akawa ataka kukuzuia na ibada. Akikuona wasoma Al-Qur'an Al-Karim ataanza kukutia usingizi, akikuona waleta adhkari ataanza kukuletea afkari zingine. Akikuona umekaa waleta astaghfirullah, istighfari, shetani atakwambia usilete istighfari, kasome Al-Qur'an Al-Karim. Ah, kwa nini nisilete istighfari kasome Al-Qur'an Al-Karim? Nakwambia Qur'ani bora kuliko istighfari, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio afkari za shetani. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mwenyezi Mungu ni bora. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu unajua ukileta istighfari wafuta yale ule uchafu ulioko moyoni. Sasa naona mimi siku zote nakaa nafanya kazi kubwa ya kumchafua, aje kwa dakika mbili ajisafishe, kazi yangu yote iende patupu. Sasa hataki usafishike. Ukianza kuleta istighfari ukwambia nini? Kasome Al-Qur'an Al-Karim. Ukienda kushika msahafu waanza kusinzia, waweka kando, walala. Unkosa istighfari, unkosa na qiraatul Qur'an. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akausifu upotevu wake kwa ni dhalalan ba'ida katika Al-Qur'an Al-Karim. Wa yuridu shaytanu an yudhillahum dhalalan ba'ida. Mwenyezi Mungu, shetani ataka kuwapoteza upotevu wa mbali, upotevu wa mbali. Mbona siseme dhalalan qariba ama dhalalan mubina, upotevu wa wazi ama wa karibu? Kwa nini upotevu wake uwe wa mbali? Nini maana ya upotevu wa mbali? Yaani upotevu ambao kwamba wewe huhisi. Kuna upotevu wa karibu. Upotevu wa karibu akikwambia uacha kusoma, uacha kuleta istighfari, nenda kasikize nyimbo kwa mfano. Huo ni upotevu wa karibu wazi kabisa. Utanikatazaje kuleta istighfari, nenda kasikize nyimbo? Wazi moja kwa moja utagundua. Lakini yeye hatumii hivyo, hatumia upotevu wa mbali. Akwambia wacha istighfari, kasome Qur'an. Ni haki, lakini kusudiwa nini? Kusudiwa batil. Kusoma Qur'ani ni haki, Qur'ani ni bora kweli kuliko istighfari, lakini imekusudiwa nini? Imekusudiwa batil. Kilichokusudiwa ni kukutoa wewe katika istighfari. Utakosa istighfari na utakosa Qur'ani, utasinzia ulale. Na ndio maana aima wa tazkia wanakuambia kabla ya kusoma Al-Qur'an Al-Karim watakikana ulete istighfari.
Alafu umswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku zote kabla hujasoma Al-Qur'an Al-Karim kufanya nini? Ulete istighfar kwanza, toa ule uchafu. Usiache uchafu ukakuathiri. Ukiwa upo ule uchafu ndani ya moyo, shetani ndo atakuwa anakupatiliza sasa. Atafuta istila, ataka kukutawala. Lakini ukishausafisha ule moyo kwanza, alafu ukaja ukaupamba kwa sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa tayari umeuandaa ule moyo. Tunakuwa tayari kishapatikana nini? Tahia. Umepatikana istidad, umeuandaa moyo kupokea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadaye ukiingia kusoma Al-Qur'an Al-Karim, shetani huwa hana nafasi tena. Shetani huwa hana nafasi tena. Jaribu hilo. Ukienda moja kwa moja utapata dakika mbili usoma peji moja mbili ushaanza kusinzia. Leta istighfari, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ushike msahafu, huwa hana nafasi. Na wala haina maana kuwa swala za Mtume na istighfari bora kuliko Qur'ani, sifahamike hilo. Maana mtu anaweza kuja akasema, oh, nyinyi ndio mwasema sijui istighfari na swala ya Mtume tangulizwe, ina maana bora kuliko Qur'ani. Ah, hatujasema ni bora. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza dhikri kabla ya nini qiraa katika Al-Qur'an Al-Karim. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah dhikrihim, akitajwa Mwenyezi Mungu wajilat qulubuhum, kumetangulizwa dhikri. Kisha asema wa idha tuliyat alaihim ayatu, ukisoma Al-Qur'an Al-Karim, zikisoma aya za Mwenyezi Mungu kumetangulizwa nini? Dhikri, alafu kusoma Qur'an. Sasa ina maana dhikri bora kuliko kusoma Qur'an. Mwenyezi Mungu ametanguliza katika Qur'an. Si kwa ni bora kuliko Qur'ani, isipokuwa ni funzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu atufundisha kuwa yani kabla hamjasoma Qur'ani kwanza tangulizeni nini? Tangulizeni dhikri, musafishe moyo, muandae uwe na istidad. Ukiwa tayari utakuwa upo mustaid, utakuwa umeandaliwa kupokea zile tajalliyat za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni mazito. Jabali lilishindwa kustahimili. Jabali lilishindwa kustahimili. Taweza kustahimili sisi nyoyo zetu dhaifu? Sasa ili uweze kustahimili ni lazima kwanza umjaze Allah Subhanahu wa Ta'ala dhikri, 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 upambe kwa swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio uweze kupokea tajalliyat za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo fa'tul buyuta min abwabiha, majumba hujiliwa kwa milango yake, si kwa madirishani. Pita istighfari kwanza na swala Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ndio usome Al-Qur'an Al-Karim. Wallahi thumma wallahi, shetani hatakuwa na nafasi ya kukughuri kabisa. Kwa hivyo shetani hizi ndio hila anazozitumia. Kwanza hukujia katika shirki, akishindwa akakujia katika nini? Kufanya madhambi ya kawaida. Akishindwa hukujia katika khairat akakuzuia. Ndivyo anavyofanya shetani. Kwa hivyo usimpe nafasi kote, usimpe nafasi. Ukiona anza kukughuri wewe sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hii ndio silaha kubwa tuliopewa. Ukiona afkari kama hizo zaanza kukujia, sema nini? A'udhu billahi minash shaitani arrajim. Asema istahwadha alaihim ash-shaytan. Na mashaitani kama tunavyojua kuna mashaitani wa kijini na kuna mashaitani wa kibinadamu. Mashaitani si wa kijini peke yake, kuna binadamu nao ni mashaitani pia. Kazi yao ile kupoteza watu na kuwatoa watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali kuna wengine katika binadamu wamewashinda hata hao wa kijini. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Al-Qur'an Al-Karim, waelezee aya zetu, waelezee habari za yule ambaye kwamba nini tumempa aya zetu, yani ameletewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini akajivua, akaziwata, akazikataa, hakuzifuata. Kilichotokea nini? Asema faatba'ahu shaytan. Tuwe makini hapa, Hakusema fattaba'a shaytan, akamfuata shaytani. Faatba'ahu shaytan, shaytani akamfuata yeye, yani yeye ndo alikuwa mwalimu wa shaytani. Faatba'ahu shaytan, yani kuna watu walipokuwa ni waovu mpaka shetani amekuwa ni mwanafunzi wao. Yani shetani hujifundisha zile njia za kupotea, za upotevu kutoka kwao. Shetani hujifundisha. Ndivyo tulivyo. Angalia wanadamu namna tulivyokuwa na vitimbi siku hizi, vitimbi kila siku vyavumbuliwa vipya vipya. Shetani mwenyewe hajafikia huko. Alafu mtu kama huyo akifika wakati wa haji ataka kwenda zake kufanya haji.
Ukifika wakati wa umra ataka kwenda kufanya umra. Dhalim kubwa hakuna kama yeye. Maasi yote ni yake, vitimbi vyote ni vyake. Ndio baadhi ya aima wasema akifika kwenye jamarati pale akianza kumpiga shetani, shetani mwambie basi hata wewe. Hata wewe wanipiga. Wewe mwalimu wangu, mimi ndio nilikuwa nikupige. Istahwadha alayhim shaitan. Shetani ametawala ama amewatawala. Fa ansahum dhikra Allah, akawasahauzisha nini? Dhikra Allah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawasahauzisha swala, akawasahauzisha saumu, akawasahauzisha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo anavyotaka shetani, yani kukutoa katika nini? Katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akutie katika dhalal. Naam, kwa hivyo unayemuona yeyote ambaye kwamba yotaka kukughafilisha na dhikrullah, ujue huyo ni katika shayatinul insi, ikiwa ni mwanadamu na ni moja katika aulia wa shayatinul jinn. Yeyote ambaye kwamba ataka kukuzuia na dhikrullah, ujue ni katika shayatin, kwa sababu ndio kazi ya shayatin. Istahwadha alaihim shaitan fa ansahu. Nisyana hapa inatumika kwa maana ya tark na inatumika kwa maana ya nini? Ya ghafla. Akamghafilisha na akamfanya awache. Zote mbili zaingiliana. Kwa hivyo ukimuona mtu anafika daraja kukwambia usilete dhikri fulani, usitaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue huyo nani? Shetani. Na kama tulivyosema, shetani kuna wainsi na jini. Huyu ni shetani katika shayatin al-ins, ama katika shayatin al-ins, katika mashetani wa kijini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana time ya kutajwa wala hana idadi maalumu. Maana kuna watu walipokuwa mahodari, aja mtu akwambia haifai kusema subhanallah ama kusema astaghfirullah zaidi ya mara 100. Haifai kusema astaghfirullah zaidi ya mara 100. Sheikh, mtoa wapi hilo? Ndio jua ni katika shayatinul jinn, shayatinul ins. Ulitoa wapi hilo? Akwambia kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa asema mimi namuomba Mwenyezi Mungu msamaha ama naleta istighfari mara 100 kwa siku. Kwa hivyo haifai kuzidisha, kutajwa 100 tu katika hadithi. Kuja hadithi gani kasema usizidishe 100? Yaani ikiwa mtume ambaye kwamba ni maasuma aleta 100, sisi ambao kwamba si maasumi tunataka tulete ngapi? Sasa istidlal kama hii yatoka wapi? Haifai kuzidisha mara 100 istighfar. Hii nini kama si kukuzuia na dhikr na kukuzuia na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa nasiha, alipoambiwa ni usia ya Rasulullah na mmoja katika masahaba zake, alimwambia nini? La yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah, ulimi wako usiwache kuwa majimaji, yani usiwache ukaukauka, uache uendelee kuwa majimaji kwa kumtaja nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah. Sasa ratb, kuendelea kuwa majimaji, inapatikana kwa mara moja peke yake, inapatikana kwa mara 100 peke yake, afwan. La, tikana kila wakati mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume asema almustahtiruna bi dhikrillah, katika kutaja awsaf za waja wema, almulauna. Almustahtirun maana yake nini? Almulaun, wenye kuwaka, yani kwa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi mpaka wachemka, yani damu zao kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Utachemka damu kwa kuleta mara 100? Mwanadamu atakamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Kwa hivyo ukiona mtu anakuja kwa afkari na kama hizo, usilete istighfari zaidi ya mara 100, usimsalie mtume zaidi ya mara 10, sijui usifanye nini zaidi ya mara ngapi, ujue huyo ni moja katika shayatinul ins, ataka kukuzuia na zile nini fadhila za dhikri. Kwa hivyo dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina idadi wala haina wakati. Almuhimu, sehemu ambayo kwamba imeweka ibada mahsus, yani mathalan upo katika swala, swala ina vitendo vyake mahsus na maneno yake mahsus yamewekwa pale, usilete dhikri. Lakini uko nje ya swala, umesimama, umekaa, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, kwa kusimama, kwa kukaa, kwa ubavu ama kwa kulala kwa ubavu. Na Mwenyezi Mungu akisimama hapo haina maana kwa kuchuchumaa, haifai, kwa kuchuchumaa, kwa kusimama kwa mguu mmoja, kwa kila sampuli utakavyokuwa wewe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakana umtaje Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ile dhikri atakana uilete kila wakati.
Na zote zile subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, albaqiyat as-salihat alizoziita Mtume sallallahu alaihi wasallam, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kuna subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim, mzito kabisa katika mizani siku ya Kiyama, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari, na ndo hadithi ya mwisho katika Sahihi al-Bukhari, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno mawili madogo mahafifu kwa ulimi, lakini katika mizani ni mazito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuayapenda. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hizi adhkar zote jitahidi, imma uwe na wirdi wako wa kila siku kwa uchache 100 100, subhanallah mara 100, alhamdulillah mara 100, la ilaha illa Allah mara 100, Allahu akbar mara 100, subhanallah bihamdi mara 100, subhanallah alazim bihamdi, subhanallah alazim wa bihamdi. Zote hizi adhkar ujaribu uwe na nini, uangalau una wirdi wako kwa siku waleta mara 100 100, usikose. Ukiweza kuzidisha zidisha, lakini kama ndio umekosa kila siku, basi usipitwe siku zote na fadhila ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimwache sheitani akakughuri akakuepusha na nini, na dhikrullah Subhanahu wa Ta'ala. Asema istahwadha alaihim shaitan, shaitani aliwatawala, fa ansahum dhikrallah, akawasahauzisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dhikrullah ni pana, haibaki katika kutaja peke yake, la, mafunzo pia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaingia katika dhikrullah, ibadat alizotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaingia katika dhikrullah, yote hayo. Fa ansahum dhikrullah. Asema ulaika hizbu shaitan, ujue hao wanafiki ambao kwamba shetani amewatawala, hao ni katika pote la nani? La shetani, ni kikundi cha shetani hicho, na vipote vipo viwili, kuna hizbullah na hizbu ash-shaytan. Kuna kipote cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuna hizbu ya nani? Ya shetani. Muumini siku zote atakana awe katika hizbu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wanafiki ni katika hizbu ya nani? Ya shetani, kwa sababu shetani amewatawala na wao wakaenda nyuma yake wakamfuata, hawakumkhalifu. Ulaika hizbu shaitan, asema ala inna hizba shaitani humul khasirun, hakika hichi kipote cha shetani ndicho kitakachopata nini? Kitakachopata hasara siku ya Kiyama. Yani watakwenda kuingizwa motoni siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa wao waitakidi kuwa mali yao yatawafaa, yatawatetea, waitakidi kuwa watoto wao watawafaa, la, ni hasara watakaokwenda kupata. Kwa hivyo yeyote ambaye kwamba atashikamana na nani? Na munafikun, ama ataingia katika kundi la munafikun, Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi kama haya, basi ajue anaingia katika kipote cha shetani, na kipote kama hichi hakuna yoyote ambayo kwamba watayapata isipokuwa ni hasara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama watakuwa wamefanya baadhi ya amali, amali kama zile zitakuwa hazina natija yoyote, kama walivyokuwa wakifanya munafikun. Walikuwa wakiswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama wakimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini amali bila imani ina maana gani? Amali bila ya imani, kuna amali ili iswihi amali ni lazima kupatikana nini? Imani. Na imani hakuna ndani ya nyoyo zao, wameficha ukafiri katika nyoyo zao. Ili sihi amani lazima kupatikane imani. Kwa hivyo hata kama waliswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama walidhihirisha kutoa kama ni sadaka ama ni zaka, hata kama walidhihirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zote hizo zitakuwa nini? Zitakuwa ni hasara kwa wao, kwa sababu hawakuwa na iman ndani ya nyoyo zao. Ala inna hizba shaitani humul khasirun. Hii ni tahqiq kabisa, tena imekuja baada ya adati tanbih. Ni tanbih kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa, alafu anatuhakikishia maneno haya. Inna ni katika adawati tawkid katika lugha ya Kiarabu, katika vitu ambavyo kama ni vyenye kutia mkazo, yani haina shaka kabisa. Ala inna hizba shaitani humul khasirun, hakuna shaka kabisa kuwa kipote cha shaitani ndio waliokhasirika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema katika aya ya 20, na wakati ushaisha. Ameendelea kuzungumzia huko mbele kuhusu muwalat al-kuffar na al-mushrikin, kushikamana na wasokuwa nani Waislamu, na ile aqida ambayo kwamba tumezungumzia ama tumesema tutaiashiria ya alwala walbara, Alwala walbara. Nini maana ya alwala walbara? Nani wanaostahiki wala na nani ambao kwamba tutakikana tufanye bara kwa wao? Nini sifati ambazo kwamba zikipatikana kwa watu ndio tufanye wala kwao, na zipi sifati ambazo kwamba zikipatikana kwa watu tufanye bara kwao? Kila ambacho kwamba kinahusiana na akida ya alwala walbara, insha Allah katika darsa yetu ambayo kwamba itafuatilia kesho, Mungu akipenda, tutaashiria. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha tutahhirna biha jisman wa qalban wa qaliban wa ruha. Allahumma shfi minna almarda waj'alna kama tarda. Allahumma irfa al-ghumma 'an al-umma. Allahumma ij'al hadha al-balada aminan mutma'inan wa sa'ira bilad al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.